Msemaji wa klabu ya Pamba tuweze kusikia hili biti walilopigwa limekaje. Mose, mambo vipi?
Safi Ibrahim Kisuga, sijui hapo East Africa Radio na TV wanasemaje?
Bana, sisi tupo vizuri, ndo kwanza tunaanza, tuna dakika zetu 15, lakini msikilizaji na mtazamaji wa EATV muda mchache uliopita amesikia sauti ya Ahmed Ally akitoa onyo kuja kwa klabu ya Pamba kwamba chezeni mpira wenu, msicheze kama mmekamia hapo kesho mkawaparamia paramia.
Ndio.
Wao wana shughuli ya kuiwakilisha taifa dhidi ya FC Bravos, na haya yote yanakuja kwa sababu inasemekana kuna ahadi zimetolewa huko, zinatajwa tajwa milioni 40 mnyama akifa. Kwanza hii taarifa umeipokea kwamba msikamie, msicheze kama mmetumwa?
Ya of course taarifa nimeiona, nimeshtushwa. Yani mtu kama unaweza ukapewa nafasi kubwa ya kuisemea taasisi kubwa kama ile alafu ukasema vile ulivyosema, kidogo nimeshangaa. Yani hata kujadili tu hivi ni kukosea heshima mpira wa miguu. Yani football always it's a game of physical contact. Sasa kama mpira wa miguu ni mchezo wa kugusana, alafu mtu akaja akasema msikamie, mkaja kuwaumiza wachezaji wetu, kiukweli inashangaza. Yani inashangaza. Hata ili swala la kuumia hata mazoezini tu mnaweza mkakaa mkacheza mkaumia. Kwa hiyo wala hakuna hiyo assurance ya mtu kwamba sio akicheza hivi inakuwa vile. Lakini kimsingi ni kauli ambayo sio nzuri na inaweza ikaleta taswira nyingine. Ukikutana na timu ambayo haina busara, wanaweza wakasema sasa hebu ngoja tufanye hivi ambavyo mtu anasema. Lakini kwa maslahi mapana ya mpira wa miguu, kwa maslahi mapana ya maana ya TFF ambayo inasema play fair be positive, sisi tumejiandaa kucheza na Simba, hatujaikamia Simba kama ambavyo watu wengi wanafikiria. Na hii ni kauli inatakiwa nyie kama waandishi wa habari muikemee, sio kauli nzuri, inaweza ikaleta mpasuko na shida kwenye mpira wa Tanzania.
Na Moze, inawezekana Ahmed Ally anazungumza hivi kwa sababu hata huko nyuma kocha wa Young Africans, aliyekuwa kocha wa Young Africans Miguel Gamondi, mara kadhaa alikuwa anasema timu hizi nyingine zinavyokutana wanacheza zaidi ya kile ambacho huwa wanakuwa wanakionyesha, lakini huwa inatajwa hizi motisha za nyuma nyuma kwamba bwana, mkicheza hii mechi mtashinda. Labda mpaka hivi sasa kwenu kwenda kwenye mchezo wa kesho, kuna ahadi zozote ambazo mmeshazitoa kwa wachezaji endapo kama watapata matokeo positive kwenye huu mchezo?
Hili swala la motivation ni jambo la kawaida kabisa, wala sio jambo geni, sio? Kwa hiyo sio leo, sio jana, ni sehemu yoyote wenye timu wanakuwa wanaamua kuelekea kwenye mchezo waseme nini kuelekea kwenye mchezo. So ni jambo la kawaida. Sisi kwenye timu yetu ni jambo la kawaida bwana Kasuga, pale ambapo timu inashinda wachezaji wana bonus, ni jambo la kawaida, sio kwa ajili ya mechi ya Simba. Kwa hiyo kukiwa kuna jambo la kawaida au la ziada kuelekea kwenye mchezo, linabaki kuwa la klabu. Hizi ni mechi ambazo wachezaji mechi kubwa wanajua kwamba ni mechi za kujiuza wao wenyewe. Kwa wachezaji yeye mwenyewe atakuja anatoa zaidi ya 100% kwa ajili ya kuisaidia timu na yeye mwenyewe ni mstakabali wake. Kwa hiyo mchezaji anapocheza pile, mtu akahisi kuna kutumwa nyuma, kuna pesa nyuma, hapo ndio unaanza kuwa na wasiwasi na watu wa mpira. Lakini sisi kimsingi, ikiwepo ahadi, isipokuwepo, wachezaji wetu wanajua wajibu wao ni nini. Kwa hiyo watajituma kulingana na kile ambacho wameelekezwa na mwalimu, si kwa ajili ya ahadi ya mtu au kwa ajili ya kutumwa na mtu. Sisi hatujatumwa na mtu, tunajituma wenyewe kama taasisi kuhakikisha tunatetea nembo ya klabu yetu. Ndio maana tunasema bwana Kasuga, tutaheshimiana.
Vipi hiyo 40 inayotajwa Moze ipo ubaoni kwa ajili ya wachezaji?
Sio 40 tu, sisi hatujapokea shilingi 10 kutoka kwa mtu yeyote. Tuko na mipango yetu. Ujue, nataka tu nikuambie Kasuga uhalisia, na kama una wachambuzi hapo, baada ya hiki ninachokisema utawaruhusu watoe maoni yao. Hizi timu kubwa ushindi wao wa kwanza waga upo kwenye mindset, yani kabla ya kiwanjani. Hili swala la kusema milioni 40 30 ngapi ni mtego huu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hela haipo, mkiwa viongozi hamjitambui, mnaweza mkaanza kushikana mashati kwamba bana, kumbe kuna 40, mbona sisi huku hata moja haijafika. Kwa hiyo hapo mnaanza kutafutana nyie kwa nyie, badala ya kujiandaa na mchezo mnaanza kugawanyika. Unaweza kushangaa mtu akaja akamwambia milioni 40 imepitia kwa msemaji, anayo mzigo, mnaanza sasa kunifuatilia, mnashindwa kuconcentrate na mechi. Kwa hizo tunajua ni mbinu za kimchezo ambazo sisi tayari ni viongozi wakubwa, tuna experience.
Hatuzipi nafasi na hazitutoe kwenye mchezo. Simba kesho kama wana uwezo watashinda kwa uwezo wao, na sio kwa hizi mind game ambazo wanazitengeneza.
Yes. Na kwa ujumla Moze, mlipata ushindi wenu wa kwanza wa ligi dhidi ya Fountain Gate, eneo ambalo watu wengi hawakutegemea ushindi mzuri kabisa. Toka kwenye ule mchezo tumeingia kwenye international break. So far kikosi kikoje na mmejiandaaje kuelekea mchezo hapo kesho?
Ya Kasuga na wasikilizaji wa East Africa Radio na TV, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli, ukiacha John na Kibinge pamoja na Michael Samamba almaarufu Ateta, the rest wachezaji wako sawasawa, wamejipanga vizuri kuhakikisha wanaitetea na kuipigania nembo ya klabu ya Pamba Jiji. Hatuna majeruhi wa muda mrefu ambao sasa tunaweza tukasema kesho atatupa shida. Daktari wetu wamefanya kila linalowezekana. Kwa hiyo mwalimu anazo option yeye kuelekea kwenye mchezo wa kesho, silaha zote zipo, atachagua ipi aitumie kwa ajili ya kwenda kupambana dhidi ya Simba Sports Club.
Unawaambia nini wanapamba dhidi ya mnyama huyu anayeongoza ligi?
Watu wakate tiketi, hasa VIP na VIPB, tiketi zinaelekea ukingoni, Bwana Kasuga. Wawahi tiketi kwenye vituo ambavyo tumevitangaza. Kwa watu ambao wako jijini Mwanza wanapajua Nyamagana pale nje kuna kituo kinaitwa TTCL, tiketi ziko pale, lakini CCM Kirumba pale nje ya kiwanja kuna kituo na, lakini gari yetu la matangazo liko barabarani likiendelea kutangaza likiwa lina jezi zetu pamoja na tiketi. Kwa hiyo gari popote jijini hapa linazunguka, unalisimamisha, unapata tiketi. Tunakutana kunako uwanja wa CCM Kirumba. Wavae jezi, wapendeze. Kesho ni siku ya kuheshimiana.
Fred Felix Minziro, Baba Isaya, kazi anayo.
Kataraia Majeshi nimetoka kuongea naye hapa, yuko very positive, kaandaa wanajeshi wake wakapigane kesho dhidi ya Simba Sports Club.
Bwana Moze, tukushukuru sana na asante sana kwa time yako.
Bana, shukrani sana Bwana Ibrahim Kasuga, lakini muhakikishe hiyo kauli wachambuzi wanaichambua vizuri na kuelimisha watu kwamba sio kauli ya kimpira.
Mpira
Usiache hilo Bwana Kasuga.
tutachambua hapa.
Haya.
Poa poa. Bwana huyo ni Moses William ambaye ni afisa habari wa klabu ya Pamba. Yeye pia ameweza kutoa maoni yake, anaamini kwamba hii ni mind game ambayo inatengenezwa tu na Simba kuweza kuwatoa mchezoni. Jambo limekaa sawa na hii shughuli kesho anayo Fred Felix Minziro. Usiulize historia. Baba Isaya, kuna mechi ya Pamba afu na yeye ana mechi yake.
Na yeye kama yeye anajulikana mechi zake zikoje.
Jambo limekaa hivyo.
Moses alivyotaja maeneo ambayo tiketi zinauzwa
No.
Ukaona kuona nyumbani.
kanipa atmosphere yani ya ile Mwanza, yani I feel game ambavyo game za Simba na Yanga zinapokuja Mwanza ama game ya taifa ya Stars zinapokuja Mwanza, the way ambavyo huwa inakuwa yani nimesisimka yani.
Kwamba home Yanga. Inakuwa. Ulikuwa unaona maeneo.
Naiona kabisa hiyo mechi na jinsi ambavyo ina Pamba wametoka kushinda mechi yao, wanarejesha confidence ya mashabiki, ya wachezaji, alafu Simba anaongoza ligi naye anaitaka mechi.
Naona
Nchi.
yeah.
Yani kuna mechi kweli kesho, kuna kuheshimiana, japo
Vibe fulani hivi. Kuna mechi.
Moses kaelemea.
mimi kesho niko nyumbani.
Aupo Pamba.
Naona Moses kaelemea sana kwenye kauli ya Ahmed Ally.
Shachagua upande kabisa.
Point yangu ni kwamba lazima tufahamu kwamba kuna tough na rough. Kwenye mechi za kwenye mchezo wa mpira mguu huwezi kuzuia tough.
Ndo alichokizungumza Moze.
Yeah, ndo maana namuunga mkono kwamba yani huwezi kuzuia tough kwa sababu mchezo wa mpira miguu ni mchezo wa kugusana. Lakini nilichomuelewa Ahmed Ally alichokimaanisha, alikuwa anamaanisha rough. Kwamba kuna mazingira ya mpira ambao unaona kabisa kwamba hustahili kufanya hii rafu lakini unaifanya. Kwa hiyo wote kwa wote kila mtu amewasilisha kwenye namna yake jinsi ya uwasilishaji. Lakini mimi ninachofahamu ni kwamba mchezo wa mpira mguu siku zote ni mchezo wa kugusana, ni mchezo wa kufika kwenye miguu. Kwa hiyo ninachokifahamu mimi ni kwamba yule ambaye atacheza vizuri kesho, ambaye uliza.
Hapa mimi nikuulize swali Mjata. Kutokana na ambavyo umeweza kugusa.
Yeah.
Ahmed Ally azingatiwe au asizingatiwe?
Azingatiwe.